Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam. Basi leo ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, naam, ikiwa ni siku ya Machi tarehe 1 mwaka 2020, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo siku ya Jumapili kabisa mwanana, na kukaribisha, tunaanza kufungua dimba na gazeti la Mwanaspoti. Okay, Mwanaspoti kurasa za mbele kabisa panatujuza kwamba Champion Nan kuna raha jamani. Okay, Boko njooni taifa mpate raha, Muzamiru aibua shangwe. Okay, naam, kumekucha, huyu Nchimbi anawatosha Yanga kuifanyia Simba surprise Jumapili. Aha, hapa inatuambia kwamba Kili Marathon ni vita ya Kenya Tanzania. Naam, okay, Arteta aambiwa apige chini 9. Okay, kuzima furaha kumuumia kwa LeBron James. Okay, leo katika Premier League Jumapili ni Everton vs Manchester City. Manchester United saa 5 jioni, saa 5 jioni. Saa 5 hiyo. Okay, Everton vs Manchester City. Okay, naam. Twende gazeti la Mwana Spoti kurasa za upande wa nyuma, upande wa michezo na burudani, atujuza kwamba Manchester United ishindwe yenyewe tu kwa Cold Bay. Okay, wapewe wasipewe ni Liverpool ubingwa wa APL na tishio la virus vya corona. Okay, naam. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba kwenye habari ya afya, serikali ilivyokaa mguu sawa kuikabili corona. Okay, mhubiri wa Jumapili anasemaje? Anatujuza kwamba sifa inaweza kumshusha Mungu katika matatizo yako. Aha. Mambo yanayomsubiri Bernard Membe ni baada ya kufukuzwa CCM, yeye akisema ndoto yake haiwezi kufa. Wananchi wampa mambo ya kuchagua kuhusu hatima yake kisiasa. Okay, kilichomponza Mbowe jimboni ni nini? Ukizama ndani humo utapata taarifa kindani zaidi. TANESCO sasa yaja kidigitali kuwabana vishoka wezi. Mkataba wa uchaguzi wa demokrasia ulivyo mfupa mgumu kwa Tanzania. Naam, tuende gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma pale natujuza kwamba Jumapili ya leo mabeki waiweka njia panda KMC, Kilimanjaro Star Marathon ni vita ya Tanzania Kenya, au Kilimanjaro au Marathon. Aha, Singida Mbeya City zajiweka pabaya. Aha, twende gazeti la Tanzania Mtanzania fikra ya kinifu Jumapili ya leo kurasa za mbele natujuza kwamba nyuma ya pazia Membe Kinana kuadhibiwa CCM, yaelezwa msingi wa yote ni hujuma dhidi ya Rais Magufuli 2020. Inadaiwa mikakati yao ilianza kujenga ufa, CCM yalazimika kuchukua hatua ili kujenga nidhamu. Taarifa utapata katika ukurasa wa 23. Mikoa yote yatakiwa kutenga maeneo ya kuweka washukiwa wa corona. Okay, taarifa utapata katika ukurasa wa 4. Aha, basi twende gazeti la Mtanzania kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, anasema kwamba Samatta kuweka historia Wembley leo. Simba yenye kiu kushukia KMC, Boko atamba mwendo wao ni ule ule kuvuna pointi 3 leo. John Bocco huyo. Tanzania ya koki silaha kuimaliza Uganda Taifa leo. Naam, twende katika Tanzania Daima, sauti ya watu. Upande wa habari natujuza kwamba Mangula arazwa Muhimbili, JPM amjulia hali. Aha, kwenye habari nasema kwamba mkuu wa wilaya aagiza walimu wakamatwe. Ni ili iweje? Taarifa katika ukurasa wa 19. Kwenye michezo ni Simba mwendo ule ule. Bado tunalo gazeti la Tanzania Daima kurasa za mbele natujuza kwamba Membe asepa na kijiji CCM, Lissu azua taharuki mazishi ya kiongozi wa Chadema, mbunge Tabora mjini amwaga mamilioni kwa maendeleo. Watanzania wazuiwa kupigana mabusu, kukumbatiana ni baada ya kusambaa kwa taarifa za kuingia kwa ugonjwa wa COVID.
COVID hiyo COVID. Taarifa utapata katika ukurasa wa 19. Okay. Mbowe aendelea kutupa mawe. Mawe gani? Taarifa utapata katika ukurasa wa 8. Tukianza nyuma gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo inatujuza kwamba Simba mwendo ule ule. Aha, U17 wasichana piga hao Uganda. Okay, hapa habari picha tunamwona Samatta rekodi 6 anazoweza kuweka leo fainali EPL. Taarifa yote utapata katika ukurasa wa 22. Tuangalie gazeti la Mzalendo. Mzalendo kurasa za mbele kabisa leo Jumapili natujuza kwamba wanawake omba omba da wadai kukimbia ukatili wa ukeketaji. Okay, naam. Hapa anatujuza kwamba mgogoro yo ugomvi usiokwisha baina ya watu au viongozi kwa viongozi ndani ya Chadema. Lilian Wasira aivuruga Chadema. Huyo ni mtoto huyu William Wasira huyo, mtoto wake huyo, mtoto wa kaka wa mwanasiasa mkongwe Stephen Wasira arusha makombora mazito matano, amtaja Mdee Mbowe yanazidi kukiweka chama hicho ICU ya kisiasa. Taarifa yote katika ukurasa wa 3. Okay, TANESCO yabuni teknolojia kukamata vishoka sugu. Tugeuze nyuma gazeti la Mzalendo upande wa michezo inatujuza kwamba bodi ya ligi ya rizwa. Aha, Tanzania Uganda ni kisasi tu. Real Madrid vs Barcelona saa 5 usiku katika viwanja vya Santiago Bernabeu. Okay, miamba hiyo inakutana. Simba KMC hapatoshi. Wanaotumia dawa za kuongeza nguvu mchezoni kukiona. Asante. Twende gazeti la The Citizen. The Citizen kurasa za mbele kabisa leo inatujuza kwamba PCCB defend Rome solution left off. Okay, the decision of only opportunity blame in the Sheds scandal to government official and not the private firm raised eyebrows and left unused inquiries. Hiyo ni PG. Katika ukurasa wa pili utapata hiyo taarifa. Army spell out vigilance step on virus more than just a kijiwe for kahawa. Aha, tahadhari yo. Okay, The Citizen upande wa nyuma, upande wa michezo ya burudani natujuza kwamba U17 girls beat Ugandans. Aha. Hongera. Thousand IQ Marathon medals. Okay, naam. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti niliyokuletea Jumapili ya leo. Hapo chini ya simu yako, bila kusahau kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Okay, bonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kisiasa na za kiuchumi kupitia hapa hapa Ngosha TV. Nawatakia Jumapili njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.